Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Alhamisi hapa njema kabisa mpenzi mtazamaji, tumekutana tena siku nyingine hii hapa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha salama kabisa tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2019. Karibu ni kusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, karibu sana na leo Alhamisi, basi gazeti la Amani hili hapa linakuwa liko juu kabisa hapa, wanakuambia binti aliyefumaniwa na mke wa mtu kaacha gumzo kanisani, wanakuambia serikali yatoa tamko bifu la Kiba pamoja na Mondi. Katika ukurasa wa nyuma hapo wanakuambia pabu ya anti ya Mliza Wema, anakuambia mapenzi bwana mpenzi wa Baby J amchana Esma, wanakuambia Njemba ya mkuta mazito makaburini. Katika habari picha unamuona kijana huyu hapa alionekana akiiba misalaba yenye chuma scraper. Lakini sasa kilichomkuta mpenzi mtazamaji, unaweza ukaangalia wewe mwenyewe na ukaingia katika gazeti hili hapa ukasoma vizuri kabisa kilichomkuta. Wanakuambia exclusive baada ya kutemwa Jangwani, wanakuambia Zahera aliamsha, wanakuambia afichua mazito ya usajili, amtaja kocha Mkwasa, asimulia siku ya simu ya Dr. Msola, mabosi wampotezea kiaina. Wanakwambia Sama Gold ndondo ndondo imenibeba Amfedi, anakwambia Mkwasa niko fiti hata soka napiga freshi tu. Naanza kazi ameanza kazi kwa Mkwara. Huyo ni Boniface Mkwasa, wanakuambia mechi kali yenye rekodi fulani hivi. Katika ukurasa wa nyuma Mwana Sport wanakuambia kapteni Auba anakuambia Aubameyang achukua kitambaa rasmi. Gazeti la Bingwa wanakuambia Samatta azungumzia bao lake pamoja na Liverpool, mambo ni moto huko Yanga. Mkwasa atua na timu Mtwara, anakuambia wapa habari njema mashabiki, Yondani arudishiwa kitambaa. Balinya Sibomana roho kwatu, wanakuambia Zahera amtaja mbaya wake Klopp neno meno nje huko Liverpool, wanakuambia na mara atuma ujumbe mzito ukiusikia lazima umpigie saluti. Tanzania Prison kazi wanayo leo huko katika uwanja wa Uhuru, wanakuambia hapa kaka kupigwa bei Arsenal. Rashford Man United itamaliza top 4. Bahati yake tu anakuambia Klopp aikwepa FIFA kiaina seke seke la ratiba ya Carabao. Twende katika magazeti ya Hard News. Tunaanza na gazeti la Habari Leo ili hapo anakuambia mbunge wa hujumu miradi ya miradi waburuzwe mahakamani na ya fisadi. Pia anakuambia hesabu za kukatwa wagombea wa mitaa. Pia anakuambia akiba ya fedha za kigeni yafikia miezi mitano. Anakuambia siri tano mafanikio serikali ya JPM. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Zahera ataja Dr. Msola ndama wachawi wake, Mkwasa anza na Ndanda. Pia anakuambia Simba Prison ubabe leo. Gazeti la Nipashe wao wanakuambia nini? Nipashe wanakuambia askari polisi atupiwa lawama kifo cha mtoto aliyekufa maji, sarakasi uchaguzi serikali za mitaa zazidi kunoga. Anakuambia wagombea Chadema wamvaa dead, mwingine adaiwa kuuawa, viongozi wawekwa lupango, kamati kuu kujifungia Lipumba atoa tamko. Pia anakuambia bangi nchini pasua kichwa, mbunge ataka mawaziri wabanwe kuhujumu uchumi. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Simba Sport Club hesabu kali kwa Prison, Zahera achomoa beti, aanika namna alivyogeuka mfadhili wa Yanga na alivyomkataa Mkwasa kuwa msaidizi. Gazeti la Mtanzania wanakuambia serikali yataja mikoa vinara uvutaji wa bangi, wabunge upinzani wa charuka rafu serikali za mitaa. Wanakuambia kafu wataka mchakato urudiwe kuanzia hatua ya uchukuaji fomu. Chadema yadai sababu za kuengua wagombea ni za kitoto. Wanakuambia mtaalamu aonya watu wanaojinyima kula vyakula. Pia anakuambia watumishi 19 wa umma kortini kwa ununuzi wa ugavi bila kibali.
Katika ukurasa wa nyuma Mtanzania wanakuambia Samatta andika historia, Anfield anakuambia hukumu ya kina Malinzi ni leo. Pia anakuambia TFF yaziundika mikakati makini Guinea, yaziundika mikakati makini kwa Guinea. Mwananchi wao wanakuambia wabunge waibua hoja mpango wa maendeleo, wachambuzi wasifu ndege ya KQ yarudi Afrika Kusini kwa kumsahau fundi uvunguni. Pia nakwambia njia panda, msajili wa vyama waandikia barua ya pili Chadema kuwataka wawasilishe ratiba ya mkutano mkuu wa kuchagua viongozi, waitisha kikao cha dharura, wabunge wote waitwa kutoa uamuzi uchaguzi serikali za mitaa. Wanakuambia bei ya mahindi na unga ya paa nchini. Anakuambia bodi ya mikopo yatenga shilingi bilioni 8 kwa wanafunzi watakaoshinda rufaa. Kocha Zahera afunguka siku 560 za Yanga. Katika ukurasa wa nyuma hapa bwana Samatta kama unavyomuona anakuambia atoa neno mashabiki huko Anfield, anakuambia 94 idadi ya mechi alizocheza huko Greg. Anakuambia Liverpool kundi E huko kuna Liverpool, kuna Napoli, kuna Salzburg na Genk. Pia nakwambia Zahera afunguka siku wa 571 Yanga Simba Prison hesabu tupu. Gazeti la Majira wao wanakuambia mshike mshike wagombea upinzani wakienguliwa. Wanakuambia wizara ya nishati ya asasi kushirikiana kukuza uchumi. Serikali yaanika mafanikio miaka 4 ya JPM. Majira ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Stars itakavyoivaa Guinea hadharani. Kuangalia mechi buku tatu tu. Simba wanakuambia wapa kuendeleza rekodi Uhuru. Gazeti la Uhuru wanakuambia hapa kilichoponza wagombea uchaguzi serikali za mitaani hiki hapa. Wamo walio shangaza na kushindwa kujua majina ya mitaa, vijiji na vitongoji walivyoomba kugombea, wengine wavurunda kwa kujichanganya katika kujaza miaka yao ya kuzaliwa. Hapa nakwambia msajili wa sasa ashika pabaya Chadema. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Zahera atapika nyongo, atoa siri wachezaji kushinda njaa. Hapa nakwambia Samatta Nchimbi kuichakaza Equatorial Guinea. Gazeti la Jiji wao wanakuambia Dr. Abbas miaka 4 ya Rais Magufuli, Dr. Abbas JPM ameweka historia, afichua mazito uhakika kuhakiki miradi ya maendeleo, asisitiza uzalendo na ulinzi wa mali za umma. Msajili ailima barua nyingine Chadema, anakuambia asasi za kiraia 16 za changia uchumi wa nchi bilioni 236, mikoa 6 vinara matumizi ya bangi. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Zahera ataja kilichomponza Yanga, anakuambia Mihidi Manula mambo magumu huko Taifa Stars. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ya leo Alhamis tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2019. Asante kwa kuwa na mimi. Kama leo ndo unaingia katika channel yako hii hapa, basi neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, ulibonyeza ili hapo neno unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel, basi unakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa njema kabisa ya Mkatavi TV. Tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa. Asante sana kwa kuwa na mimi.